Kwa wale watu wananipigia kunitukana na kuniambia ati wanataka kulala na mimi na vitu zile mbaya mbaya zenye mtu anajua ananiambianga. Mwingine ananipigia video call, ana masturbate asubuhi saa 11.
Huyu ni mtu ameona unahitaji kusaidika.
Ameona video yangu ananitumia. Mwingine ako mahali yako, sitasema country gani yako, ati nimsaidie. Aliniambia pesa ya simu yake, Equity yake imekataa kutuma pesa, alikuwa anataka sana kunisaidia, imekataa. Siku ingine akanitext akaniambia account yangu ilikubali lakini na kuhelp. Nikamwambia ni sawa, kama utanisaidia asante sana, Mungu akubariki. No, before nikutumie, nitumie new video nude yako ndio nikam, ndio niweze kukutumia 5K. Sitaki, kaa na 5K yako. Sitaki kutumia mwili yangu ya uchi ndio nipatie pesa yako, kaa nayo, sitaki.
Umtumie nude.
Anitumie 5K.
Au umesema akuje, akuje Kenya.
Ah ah, akam.
Ha? Oh, ndio akutumie.
Si atafute aremi za nini anyonge. Ati anyonge na mimi. Akiangalia video yangu ananyonga aje. Si aingie Telegram amnini. Video ni mingi Telegram.
Ziko mingi huko.
Huko sana.
Karibu kwa show Sly. Unajua kabla tuanze kurekod hapo, acha nikuwe mdaku, mwanaume mdaku. Tulikuwa natembea just before we started recording, umeniambia uko na daughter ako 23 years. So sijui ulikuwa unajiongelea ama it's real kuna daughter ako 23 years, because that's what you look.
Niko na daughter na turn 23.
Ana turn lini?
June.
June. So hata kama ako hata 15. But anyway, karibu kwa show. Nashukuru kwa kumake time kwa kukutana na sisi leo. Mi kwa majina naitwa Dickens Ngicho. Leo tunataka tu ku delve into your life. Nimeona umepitia mambo kadhaa, but leo nataka kuwa voice of reason, a voice for other ladies wenye pia wanapitia the same ordeals ama these social ills and challenges zenye tunapitia, unaona? So nitakupatia muda, na kabla nikupe muda, apart from kukam young, unakaa poa. So sijui daughter yako sana anakaaje? Unajua by the way watu wengi huza mtu anakaa poa kumshinda. So
Ameiva, ameiva.
wewe una shida basi. Utakuwa unafukuza watu huko nyumbani. But just guide her ndiye ajue pia yeye isikuje ikakua sawa. So karibu kwa show, Sly. Nataka tu naomba ujiintroduce, tuambie ulizaliwa wapi Kenya, sasa unaishi wapi na mlikuwa watoto wangapi na kugrow ilikuwa aje? Yeah.
Hello viewers. Kwa majina naitwa Sylvia Wairimu Mungai. Kuna wengi wameniona kwa show kadhaa, wanajua majina zangu. Nimezaliwa Nairobi, nimelelewa Nairobi, nimesomea Nairobi. Na naishi Nairobi, Kenya, huko mtaa wa Eastlands pande ya Dandora. Na kwetu tumezaliwa tukiwa watoto wawili.
Okay.
Mimi nimezaliwa Nairobi, nimezaliwa Madiwa. Tulikuwa tunaishi mamangu na babangu walikuwa wanaishi Madiwa, Eastleigh Section 3. Mimi ndio first born kwetu, nilizaliwa, nikagrow, sistangu akarudi akakam, akazaliwa, mamangu akapata ball akazaa sistangu. Mamangu na budangu waliachana tukiwa, mimi nikiwa 4 years, sistangu akiwa 2 years. Tukarudi kwa shosh, Kirinyaga Road, Grogan Tao.
Shosho alikuwa na nyumba huko.
Alikuwa anaishi huko.
Kwa nyumba ya kukodisha.
Shosho yangu ni shosho, alikuwa shosh.com, alikuwa shosho wa Tao. Shosho yetu alikuwa anafanya kazi Tao. So tukarudi Tao. Tuko naishi na shosho yangu, mama yangu, auntie yangu. Yaani familia ya kina madhe.
Yes.
So budangu wenye tulitoka huko tukarudi ushosho, tukanasoma. Mimi nikapelekwa Casino Nursery School. Kutoka Casino nikapelekwa Riverbank Primary School. Hapo ndio pia sister yangu akitoka nursery ya Central Police Station akakuja Riverbank Primary.
Naishi sasa mimi, mama yangu, shosho yangu, anti yangu, anko zangu hawako wanaishi huko walikuwa, lakini job yao ilikuwanga tu huko tao huko Kirinyaga Road. Ikakuwa ni Sunday fulani, kwa hadi kuna shosho yangu mwingine alikuja kuishi huko na msichana wake.
Kwa nyumba moja.
Sister ya shosho yangu.
Hii nyumba mlikuwa wangapi?
Ilikuwa na wamama, mami, Eva, shosho, Delfina, mimi, but tulikuwa watu saba.
Watu saba. Nyumba ilikuwa inatoshanaje?
Nyumba ni kubwa, nyumba za tao by that time zilikuwa kubwa.
Bedrooms ngapi?
Ilikuwa one big single room.
Oh, ni kubwa tu hivi single but ni big.
A very big one. Inaingia kitanda ya 6 by 6 na ingine ya 3 na set ya viti na kila kitu ya nyumba. Kwa naishi hapo, na Sunday morning fulani tumeamka vizuri, tunaamka tunajitayarisha tunaenda church. Anti yangu na mama yangu na shosho yangu sijui waliulizana nini. Ikakuwa wanataka kupiga mama yetu. Sasa ni wadogo. Mimi nashinda hivi, sister yangu hivi. Sasa tunataka kuingia kati. Shosho yangu akaslap mamangu, mamangu hakuongea. Hata anti yangu akamsukuma, mamangu hakuongea. Tuliambia mama yangu atoke na watoto wake ameza kaa paka. Na sisi tumezaliwa wawili peke yake. Si mama yetu hakuwa amezaa kaa paka. Kumezaa watoto wawili alone. Mimi na sister yangu. Na tuna mtoto mwingine nje ati mamangu alizaa huko nje. Ni sisi tu wawili, ni wale ambao wamezaa kaa paka. Sasa kuanzia hapo tukahangaika. Mathangu hakuwa na pesa ya nyumba, hakuwa na kazi saa hiyo, stock yake iko imeisha yenye alikuwa anauza, hakuwa na do. Hana mahali pa kwenda, tunaenda church, tulienda kwa shosho yangu mwingine, sister mama yetu, bado tuko tao. Mathangu akaendanga, kamwambia venye kumeenda, kwa sababu juu yeye hapo hana nini, pia hana otherwise. Mathangu ikakuwa twende church. Tukiwa church atajua venye atafanya. Tukaenda church, kwenda church ya Peace Mwiru hapo Casino hapo tao, hapo Kampala Coach pale ziko. Tukaenda, church ikaisha, tukatoka. Sisi hao mama yetu tukaenda hadi Eastleigh akabonga na besti yake, tukaenda kwa besti yake kujishikilia siku kadhaa ndio kabla apate pesa ya kuwa tukomboe kwetu. Kaenda huko tukawa shule, tuko huko. Akienda kazi, akienda anauza vitu zake, tunapatana huko jioni. Tulikaa huko karibu miezi 3. Mamangu akapata pesa tukahamia Mathare North Area 1. Sasa hapo ndo tulikuwa tunaishi, changamoto ikakuwa ni mingi. Mamangu anaenda kazi, anarudi, anaenda, anauza vitu zake, anarudi biashara zake. Siku moja usiku anarudi, akapitia watu wanajua Huruma, stage ya Huruma Kona, akiteremka hivyo Ngeto, ndiye apasue hivyo, pasulie nje aingie Mathare North pale kwa Roe kabla afike hapo. Yuibiwa sweta na kitambaa, hiyo time vitambaa na sweta ndio ziko zinaibiwa.
Simu bado.
Simu hazikuwa zimekaa, simu ilikuwa booth. Alipigangwa panga kichwa,
Mama. Huyu ni mzee aina gani anapiga mama kichwa?
sijui. Lakini na yeye Mungu alalangi, pia yeye alipata yake.
Mlimjua?
So mathangu akakujanga kwa nyumba, na amepigwa panga kichwa. Ni mama wa biashara. Hiyo ni kumrudisha 10 steps backwards. Juu atakaa kwa nyumba mpaka ile siku atapona. Hamna baba, hamna nini ingine mnategemea, ni huyo tu mama peke yake. Mamangu anang'ang'ana, anang'ang'ananga tu, fanya tu vitu zake hapa, vitamba twake. Kiuza, tukule, pate fare yetu ya kutulipia fare asubuhi ya kutoka Mathare North mpaka Ngara daily. Na lunch. Kang'ang'ana, tukang'ang'ana na yeye hiyo maisha. Mpaka mimi nikaenda secondary, sister yangu akachukuliwa na uncle yangu alikuwa anasomea Narok.
Sister yako brother mother.
Brother mathangu. Alimchukua, alikuwa missionary huko Narok.
Alikuwa anaishi na yeye ama ana board?
Ana boda. Sasa mimi nikabaki mimi na mama yangu, mimi nikaenda St. Mary's. Mamangu maisha ikamlemea kulikosa, anashindwa kulipa nyumba, kufanya nini hizo vitu.
Yaani maisha ilikuwanga too hard kwa familia yetu. Yaani kwa mimi, mamangu na sistangu. Nyumba anashindwa kulipa. Hiyo ilifika mahali mpaka akashindwa kulipa nyumba kabisa mpaka akafungiwa nyumba.
Ilikuwanga how much rent?
Nyumba ilikuwanga thao 2. Una imagine mtu anashindwa kulipa nyumba ya thao 2 na ako na watoto. Sasa yeye hana otherwise, amegonjeka, hajui afanye nini. Mathangu alikuwa tu yeye anahangaika tu huko, sasa venye nyumba imefungwa. Yeye aende shughuli zake, kirudi, yeye ataenda tu huko hiyo church yenye tulikuwa tunaishi na mathangu nikiona ball. Hiyo ndio church mathangu alikuwa analalanga tu kuanzia kitambo venye alifungiwa nyumba. Kakaa nikakaa mimi nikatoka shule na nini ni permission ya home nini nikiwa mgonjwa kufunga na kifua nakuwaga na shida ya asthma. So kukuja home, kufika nyumba imefungwa, mamangu hajaionekana sijui miezi ngapi. Nikauliza mabeste, mademu walikuwanga hapo, walikuwa wanatupenda sana tukiwa wadogo, wakijua kututumatuma wa saloon. Wakaniona wakaniuliza kwani mama aliendanga? Nikamwambia hata mimi sijui, ndo nimetoka shule saa hii sijui. Hayuko, for how long? Wakaniambia, sasa utafanya. Sasa jioni siku moja tukaenda na yeye, tukaenda kwake, tukaamka asubuhi, tukarudi tena kwa salon. Kakosa kutaendaje? Unajua nikajua, nikaanza, unajua mahali unaweza mtoa? Nikajua, nikaenda Odeon, Church ya Peace Mwiru lunchtime. Hapo niko tu hapo nje, nikaona mathangu. Akaniuliza ni nini, nikamwambia. Akaniuliza ulikuwa? Nikamwambia nilikuja hata jana, juzi nilikuwa Mathare North. Nikaenda na kwa Njoki. Njoki mgani? Njoki wa saloon. Hiyo ilikuwa hapo chini. Ni vitu zetu zitolewe kwa nyumba. Nikamwambia nyumba yetu hata iko na mtu mwingi, vitu hakuna. Nikamwambia usijali, Mungu atakaa. Nikamwambia sawa, tukaenda. Kumbe hiyo process ya hiyo kukosa mathangu, ule chali mwingine alinisaidianga tu Steve. Tukalala naye ndio nikapata ball.
Umeachana na mam.
Sasa before nipate mathangu. Sasa ndio nikuja kujua niko na mimba.
Oh, oh, venye ulitoka shule. So hii, uliambia mother ulitoka the previous day.
Before, 2 days before.
Yes, oh, ulikuwa umechukua siku 2 ndio ukakuja kumtafuta, si ndio? Sasa kuna pale ulikuwa umelala na mtu akatinga bao.
Sikujua.
Ah, yes.
Hapo ndo nilipatanga mimba. So hiyo tukiwa na mathangu tunahangaika, ananiambia sasa tutafanya, anaenda, tukakuja church jioni bado. Tukaenda base yake ya kulala church. Kaka kwa church, kaka kwa church, ball ikakuwa kubwa. Akaniuliza Wairimu, na mbona hupati periods? Nikamwambia sijui.
Ukapea mama tena stress ingine.
Tulifanya Wairimu, mbona ulitoka shule ingekuwa anko yangu anakutaka. Tukaenda Ngong. Kukaa Ngong, tukakaa Ngong, tukakaa Ngong, tukakaa Ngong. Mathangu akajulikana. Mathangu amekuwa mgonjwa sana, ikakuwa mam, twende hosi. Tukaenda Rhodes pale Railways. Mathangu ako na TB.
Alikuwa anakoa.
Na ajui ako na TB. Hiyo TB pale tuko, hautaambia wale mabrother zake, brother yake na mama yake na shemeji yake ati ako na TB. Pale si obvious ukisema itakuwa ni kama ametengwa, amekuwa huko.
Eh.
Sasa hiyo TB ni mimi na mama yangu ndio tuko tunajua yako nayo. So kanyamazia, yeye tunaendaga na kunywa dawa nini, lakini sijui alinotice ama kuliendaje. Juu mamangu aliwekeanga kabakuli kake, sahani yake na kijiko yake.
Kuwekelea wapi?
Kijiko, kikombe na bakuli yake ya kukulia. Hizi ni za mama yako. Taka maji unamwekea hapa. Kwa huyu afaa kurudi shule. Nafaa kurudishwa shule. Kabla nirudishwe shule niliambiwa nikapimwa mimba. Nikapelekwa shule yangu. Hosi ya huko Ngong. Nini level 4, sijui ni level 4 ama ni 5 ya Ngong. Pimo nikapewa kitu ya kwenda kojolea. Nikaambiwa nikojolee na nisiweke maji.
Kasema ili ningekuwa na hiyo akili niko nayo sahii ningekanga maji.
Sasa tukiweka maji, mimba huwezi ficha.
Nisijui.
Si mnasemanga mimba haiwezi fichwa.
Si ndio daktari atajua niko na mimba. Shosho yangu angejua niko na mimba.
Kweli.
Si ndio? So kaenda nikapimwa, nikapatikana niko na mimba. Sasa ndio maisha ikakuwa ngumu zaidi ya venye ilikuwa. Mamangu ako na TB, nimepatikana na mimba, hatuko kwa nyumba yetu. Tuko kwa uncle yangu, kwa brother yake, last born wao.
Noma noma.
Ni noma sasa. Jule ni mno nonsense. Anatukana mama, akikutukana wewe anatukana kila mtu. Wewe uko na ujinga, wewe ndio unafundisha watoto wako kuzurura, wewe ndio unafanya.
Madhe anaambiwa hivyo. Na ni mgonjwa.
Kweli hao wanajua ni mgonjwa wapi?
Hawajui.
Hawajui, ni Wairimu na mama yake ndio wanajua. Haya. Ikakuwa wewe Wairimu sijui umezurura, umepata mimba, maneno, nikapo maneno mingi. Hadi kuchapwa na uncle yangu. Nakwambia kuna siku nilichapwa na nyaunyo. Nyumba ilikuwa inajengwa nayo ilibidi niruke. Niruke hivi kwa hizo nyumba hivi nitoke huko kwa hizo dirisha niruke nje. Nihepe, niache kunichapa. Tumesimama mahali hivi kwa mlango, sasa huwezi hepea kwa mlango. Sasa niruke nitoke kwa dirisha. Mamangu akaona hii nayo imekuwa too much. Mamangu akaona hii too much. Mamangu tukatoka tukaenda kwa auntie yake Rongai. Auntie yake alikuwa nurse.
Sister Shosho.
Sister Shushu. Kaenda kwake Rongai. Tukakaa tukakaa, wale nao maneno maneno, usijaribu kutoleesha Wairimu mimba, ameletwa Rongai, usijaribu kumtoa hiyo mimba, ukimtoa mimba unaenda jela. Shushu yangu ndo amemwambia, na shushu yangu ndio first born wao.
Haya, wanamsikia.
Atakubali kufanya hivyo? In fact nilikuwa nimepelekwa hospitali kadhaa. Na ile siku nafaa kwenda kutolewa, hiyo siku ndio simu inapigwa.
Sasa hiyo
Ilikuwa nitolewe nirudishwe shule. So unaona kama ningetolewa mimi ningeiza. Nilikuwa
ungekuwa unamuona huyo mwenye ana turn 23.
so ikuwafanyika. Kaka anti yangu sijui nini ilifanyika. Kaanza kisirani, tukatoka tena mimi na mama yangu. Sasa si mimba ni kubwa inaonekana. Sisi hao tena tukarudi wapi? Redeemed.
Church.
Yes. Kulalanga tena huko. Tuenda kwa Pius Muiru, kuna mimba yangu. Sasa lunch, saa nini? Sasa hadi mamangu sio pesa amegonjeka, hakuna hata pesa ya hosi. Yaani dawa alikuwa anapewa for free. Pesa ya chakula lazima akule vizuri ndio ya nini? Ndio ameze zile dawa za TB juu ni strong.
Yeah. Ni strong.
Tukahangaika, tunahangaika, tunaenda church. Mimi na mimba yangu na mamangu na ugonjwa yake tunakaa. Uzuri mamangu nini? Alikaa mpaka alimeza hizo dawa. Kimungu alalangi na Mungu ni mkuu. Dickens, mamangu aliponanga hiyo TB. Na hiyo TB wanaijua alikuwa nayo sasa kulingana na venye ninasema kwa hizi interview. Ndio watu wao wanajuanga alikuwa na TB. Na kuna mtu aliwahi jua.
Hawakuwajua. Unadhani kuna uncle wako ama yani brother ama sister mama mwenye sahii akisikia hivyo anaweza sikia vibaya jo hawakuwa there for her?
Hawasikii vibaya kwa ajili ya hawakuwa there for her. Wanasikia vibaya juu mimi naongea story yangu. Wananikashifu.
So hawajali ati mother alipitia, but before I pass, wewe unapenda sister yako, si ndio?
Sasa si mother alisha pass.
Ukiweza jua sister yako ako kwake ni msick na hujamsaidia juu hujui, wewe sitasikia vibaya. You do anything kutafuta do mpeleke hosi. But do you think hawa anaweza feel hivyo?
Unless labda maybe nawaonyeshi.
Yeah.
Maybe. I don't know. Acha niweze kusema hivyo. No, mimi najua wanasikia vibaya. Ile kitu najua wanasikia vibaya. Wanasikia vibaya juu mimi nasema story yangu.
So wana feel guilty that hawakuwapea maybe support.
So I feel guilty na hata sahii. Okay, I'm very grateful for uncle yangu, Father Mike. Very grateful.
Sema, mtaje tena.
Father Michael, I'm very grateful and may God bless you and continue blessing you forever.
What did Father
Mtoi wangu akiwa secondary, kuanzia class 4, 5, 6, huo mkubwa alisimama na yeye mpaka akamaliza seko.
Kamaliza? This is your mother's brother.
Yes, that day amefuata mamangu mara ya tatu.
Mara tatu.
Le.
So si ule mwenye sister yako alienda kwake Narok?
Niye huyo.
Juu naona unajua nafuatilia story, naona venye alianza. Unajua mtu mzuri ni mzuri tu. Alianza kukusupport sister yako. Tena ana support.
Mimi akanipeleka seko.
Yes. He looks like a good man.
He's a father. He's a priest.
No, achana mambo ya father. Unajua before, yes, before kuwe father, ukuwe sijui driver, ukuwe pilot, you are a human being.
Naturally he's good.
So he looks like a good man.
He is.
Aha.
And people love him.
Yes.
He's so good and so kind. Na yo sitasema.
Anakaa wapi? Ah ah, as in count, si ati estate.
Hayuko area, hayuko.
Hayuko Nairobi. Okay. Good. Aha. So alifunza mtoi wako from class 6 to form 4.
Mpaka form 4 akampeleka college. Hiyo sikusemanga kwa hizo interview zingine.
Akampeleka college. Yes. Eh.
Akampelekanga college. No, hata kama unajua, hata kama ani support mimi personally, hiyo ni support ingine.
Hiyo bado ni support yako.
So sasa aliingilia kati, ana support sasa huyu second born wangu. So unaona mimi mzigo nimebaki nayo, huu mdogo hata sitaki anisomeshe.
You feel too that will be now too much. He's a good man.
That is too much. Mungu azidi kubarikiwa anko yangu.
How does that make you feel? Unafeel aje ukiongelea venye amekusaidia?
Nasikia vizuri
Aha.
na naweza sema kitu kwa wale watu wanakaanga hivyo, wanajua ati anko yangu anatusupport, wanakaanga hivyo washindangi wakisema si tunajua ni mzuri, si lazima mtu ashinde akituambia ati anko yako, we know he's good and he's the best of all.
Eh. Yes. Eh.
Mimi kwangu he's an angel.
Makes me want to cry.
Eh?
I like good things. I like good stories. Eh?
Yeye ni mzuri kwangu. Huyo kwa wote.
Alikuwa karibu na mama?
Hata akisema hata mamangu hata in fact madhangu venye alidedi, and my uncle came with a direct plane from where he was to Kenya.
Oh, aha.
Direct.
Yes.
Kutoka pale kwa
Means unajua watu wengi hata wazazi hukufa wakiwa nje wanakuja baadaye. Lakini but he traveled and came to kuzika sister yake.
So uncle yangu, Mungu ambariki. Tunarudi pale tulikuwa.
Yes.
So sasa mimi madhangu tukarudi church, kurudi church hivyo tunahangaika kuhangaika kuhangaika, siku kafika mahali mamangu akaona hapa huyu msichana atazalia kwa hii kanisa. Kaniambia, Wairimu, twende tukaone tukaongee na Pius juu ndio pastor wetu, tuone venye atatusaidia.
Pastor Pius Mwiru, Maximum Miracle Center.
Yes. Miracle Center, kuna nuru gizani.
Hey, nakumbuka nikiwa mdogo Majengo. Nzaliwa Majengo.
Majengo. Pius tukaenda kwake, hata alishtuka sana kuniona na mimba sana. Nafaa kuwa among those girls wenye wanaimba huko mbele kwa church, I'm pregnant.
Eh,
So hii nilimshtua juu alinijua nikiwa mdogo, nimegrow sasa mpaka mpata ball aje. Akukataa, alitusupport, akapatia mamangu pesa. Mimi na mamangu Ungwaro, tukatafuta nyumba huko Muslim, tukapata nyumba ya sijui kwa boba ma 15 ama 1200. Tukalipa hiyo nyumba, tukanunua mattress, tukanunua stove, tukanunua ka blanketi, blanketi na kitu kujifunika na bedsheet mamangu alinunua, kitu kujifunika alipewa na beste yake. Mama ya Natasha Oracle, huyu mdemu wa Oracle.
Natasha, Reverend Natasha.
Yeah, mama yake.
Babake.
Mamake ndiye alipeanga kitu ya kujifunikia.
So mamake alikuwa anajua mother.
Tulikuwa tunaendaga na wote church maximum.
Does Reverend Natasha know that mamake alikuwa anajua mamako?
Isipokuwa ni venye watu usahau watu.
Shughuli pia ni mingi. But mkikutana na Reverend Natasha hivi na ujiintroduce atajua.
Hata mamake kupata naye hivi atanijua, atakumbuka huyu ni Wairimu.
Umeshajaribu kukutana naye mamake?
No.
These were your mom's friends.
Yeah, why? My mom's friends are not supposed to be my friends. Even your friends are not supposed to be my friends.
If they are good friends, yes.
They can be.
So mkaenda Ungwaro.
Nungwaro tukapata kitu ya kujifunika, hivyo ndio mimi nili. Na ikakuwa ile siku ndajifungua aende amwambie. Kaenda, kapaambiwa, akatupatia pesa ya hosi, akatupatia pesa ya nguo na chakula.
Bado ni mama Pius.
Pius.
Kumbe Pius alikuwa mtu mzuri.
Yes, Pius Muiru he's a good man.
But yeye hajakuanga na ma controversy, si ndio?
Mi sijaisikia, mi sijui ubaya yake.
Na tume grow up tukimsikiza.
Mi sijui ubaya ya Pius Muiru.
Pius sidhani kama amekuwa na issue.
Mimi sijaisikia ubaya ya Pius Muiru. Mi hata sijui ubaya ya Pius Muiru.
Yes.
So mimi siku za kujifungua zikafika, si tukahama church, sasa tukaanza kuishi Ungwaro. Kujifungua zikafika, nikapata mtoto. Kapelekwa Pumwani na mokoro wangu, nikapata mtoi, tukarudi. Sasa tukaendelea na maisha. Tukaishi Musi. Sasa mokoro wangu anaenda biashara zake, jioni anarudi, ananiacha kwa nyumba, anarudi ananipata mtoto wangu akagrow. Kugrow
Mama alikuwa anampenda
sana, si yeye ndio nimemuita.
kama wangu.
Mimi madhangu alikuwa anapenda. Madhangu yani alikuwa anapenda wajukuu wake.
Alikuwa anaitwa mama alikuwa anaitwa
Irene.
Irene wa.
Irene wa Motele.
So mtoto wako anaitwa Irene.
Mtoto wangu anaitwa Ivy. Ivy jina ya mama yangu wengine.
Oh, okay.
So tukakaa tukakaa tukakaa. Maisha pia bado ikatupiga chenga huko
Ungwaro.
Ngwaro. Tukashindwa tena kulipa hiyo hao, tukahama. Kwanza tulihama hapo huko Musiju ni mbali na usiku giza, kurudi ni riski. Tukaenda karibu na stage. Kukaa tena maisha we. Tumetoka kwa nyumba ghetto tukaenda nyumba ya mawe. Ikakuwa tena ni blunder. Maisha ya kufungiwa nyumba tena imeanza.
Juu. Do iko juu. Rent.
Sasa ni thao mbili no nyumba umeshindwa kulipa rent. Nyumba tena imefungwa. Kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika. Lakini hapo hakuna kulala nje, ni kung'ang'ana, kung'ang'ana mpaka upate pesa yenyewe.
So mama anafanya biz gani?
Madhangu alikuwa anauzanga tu tunguo tu watoto, tu bra, yani tu vitu tu tops. Ile tu itaenda, ile siku soko yake itakuwa mzuri, nayo nayo.
Ati ile tu itaenda.
Ile inabaiwa nayo nayo. Kang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukatoka hapo tena. Sistangu wakakusana na anko yangu juu ati sisi tunaenda kwa anko yangu na tujasema, anaambiwa anatuibia chakula, tunabeba vyombo za anko yangu.
Ango mgani huyo?
Mwingine sasa si ule wa Narok. Kakuwa tena sasa masomo yake imefika hapo mwisho, amemaliza class 8, hata apelekwa sekondari juu amekataa kuishi wapi? Kwa huyu. Kenye tujuangi ni venye huyu anko yangu aliambiaga huo mwingine mpaka akakuwa hata msome. But all in all, sistangu aligrow na ni intelligent, hakuna kitu hawezi fanya. Maisha yetu ikakuwa hivyo ngumu ngumu ngumu, tukatoka tena hapo tukaenda tena Satellite Kabiria kuishi huko.
Kabiria.
Tumeishi Kabiria. Kabiria tunalalanga wapi? Kule kwa mwisho tulifungiwa nyumba mattress, wakakata na mattress yetu na stove yetu na vyombo zetu na nguo zetu. Tena tumeanza zero wapi? Kabiria. Kabiria tunalalia box.
Naenda kwa nyumba ya pesa ngapi sasa?
Ya dhao tu ya mabati. Sijui, ilikuwa dhao, ilikuwa 800.
Hizi ni miaka gani? Ni miaka gani? 2000 and
Na huko sasa hiyo ni 2000. Nimeshaza 2003 tu huko 2003.
Huko.
Hiyo ndio time ulizaa, si ndio?
Eh. Sasa maisha yakakuwa ngumu tena. Toka huko Satellite. Sisi sasa hamia wapi? Dandora. Dandora hapo sasa ndio nikaanza kuona Tai Church. Haileti show. Kuna do, kuna nini. Mabeste zangu wanaingia ingia ati, ai, si tunasemanga tunaenda reggae, tunaenda kuhustle. Hivyo ndio hata mimi nilifanya.
Mnaambia wazazi mnaenda reggae.
Wednesday, Friday, Saturday, Sunday.
Tao.
Hadi Tuesday saa zingine. Sasa ikakuwa routine. Sasa unaenda hadi Tuesday.
Jioni.
Sasa uendi Monday, Monday ndo uendi. Tuesday, kuanzia Tuesday mpaka Sunday. Uko out. No, hakuna reggae, tunaenda umalaya.
Hii ni reggae gani mnaenda? Ndio najua si reggae, si reggae ya. So mnaenda tao. Alafu kwa club.
Kwa klabu uende, kae utapata mtu akubuyie bia, kunywe bia, muongee, mwende naye short time.
Yeah.
Kwambie,
Hapo ama kwake ama ilikuwa ina happen aje?
okay, mtu wa kwenda nawe kwake, unaenda kulala naye kwake. Huwa short time mtaenda kwa lojo, mmalizane aende zake urudi.
But pesa tofauti.
Pesa tofauti.
Huyu wa Lojo ni affordable, yule ni expect kiasi.
Huwa lojo mnaweza ongea, atanipea pesa ngapi short? Akwambia atakupea thao, akwambia atakupea punch. Hizo siku. Utaenda hiyo punch juu hauna shit. Hauna anything, wewe si umetoka unaenda kuhustle juu kwenyu hakuna kitu. Tumetoka tumeenda. Unarudi na do, umetoka, hizi ni zile pombe nilikuwa nabaiwa. Rudisha.
Na unajali kama anatumia protection ama hiyo time bado mambo ya AIDS and all that hazijakuja sana.
Protection, yeah. Protection, yes. Condom zilikuwa zinauzwa. Na zilikuwa zinauzwa 50 bob venye saizi zinauzwa 50 na so. 20 bob na 30.
But unajua ndio ilikuwa mingi, si hii 20 ya saizi.
So mtu aende na wewe na condom. Sasa kizungumkuti nishaienda na mtu. Mara saa yangu ya kwanza kupelekwa out. Ananipea 500, amefunga room, ameficha kifunguo. Umemwamsha, unataka kuenda, umeshamalizana naye, unataka kwenda. Anapata unataka unafungua mlango, anakupiga.
Tupige nduru.
Utapiga nduru na anajulikana kwa hizo lodging. Wanaume ni wanyama hapa nje, my friend.
Wanaume fulani wengine.
Oh, wanaume fulani, sorry. Kuna wanaume wanyama hapa nje. Anaweza kufanyia anything.
Umejaribu kufungua mlango, amekuslap.
Kukupiga vita. Anakwambia utoke na hata hatakulipa. Toka uende, sikuwa nataka kwenda, enda. Na hata kupea hata bob. Unipige na umenitumia, umenipiga na hujanilipa pesa yangu. Umenifukuza. Nikienda kwa watchman, watchman anakuambia rudi ukuje na mwenye mlipanda na yeye. Unarudi tena, sitabidi ungoje mpaka huyo msee amke. Haya, ona hii ya kupeleka ngono watu haifai. Sasa hiyo kujuana na madem hivyo hivyo, sasa nikajua hadi kuna kuanga na York House, kuna Tribeca, kuna Tacos, kuna utu tu babetis hivyo. So hizo zote kwa naenda hizo.
Hizo bado ziko juu kiasi.
Kina tuko na hii nini ya Tawai Bambi. Bisango kaniambia sasa mali kuna to spread wings, sasa twende haya.
To spread wings, spread tentacles sasa.
Wairish, kala yako ni poa, unaweza pata mlami. Ni nini si utafute mlami? Umwache kuhangaika.
Kwani walami wanapenda kala gani?
Dark. Mi hata ni mdark, mi si mdark.
Wewe ni chocolate.
Anapenda watu wa dark. Hey. Pia shosho yangu kitambo shosho yangu alikuwa ananiambianga kulikuwa na mama mwingine alikuwa anaitwa Wairimu, aliharibiangwa na umalaya wenzake. Walimuharibinga, walimroga kachizi. So mwenda alikuwa akujanga kwetu, zikishika sana atakuja kwetu. Na ako uchi ametembea kutoka Koinange Street mpaka Kirinyaga Road huko chini naked.
Uchi kabisa ama na bra.
Uchi mnyama venye alizaliwa. Mi hapo ndo nilijulia watu wanatembeanga uchi.
Watu wanarogangwa na wenzao wanakuwa wendawazimu. Na huo mama alikuwa anaitwa Wairimu, best ya shosho yangu mbaya sana, alikuwa anampenda mbaya. Na alikuwa mrefu mkonda mweusi. Wairimu alikuwa anakujanga uchi. Akifika kwetu anapewa nguo, sasa wazimu zinakaa ni kazi zimetulia. Sasa hapo nikajuanga. Sasa shosho yangu akasema, unaona pia Wairimu chizi alipatanga mzungu juu hiyo kala yake. Shosho yangu alikuwa ameniambia hadi Wairimu usiwahi jibleach kwa maisha yako yote.
Kwa nini? Sababu yake ni?
Sasa alikuwa ananiambia siku moja unaweza angukia upate mzungu. Unaona? Marafiki zake
Na hiyo kala yako bila kubleach.
bila kubleach. So mimi venye pia nikakumbuka shosho yangu alikuwa ananiambia hiyo kitu. Nikakumbuka best yangu pia ameniambia hii kitu. Ni real, kwa hivyo ni ukweli. Mimi huyo siku moja hustle, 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 pata pesa. Unganisha mamangu, nenda, mama naenda wapi? Mombasa. Na nani? Na watu, mimi naenda peke yangu lakini kuna marafiki zangu huko.
Hamkujaribu makilimani Kilimani.
West huko kote. Tuko tunaenda kwa rodi. Rodi na unajua rodi inakuanga na wenyewe.
Rodi ni nini?
Barabara, kusimama kwa streets.
Oh.
Streets zina wenyewe.
Venye wanafanyanga Kilimani. Titus siku hizi naona.
Hizo streets zina wenyewe. Huwezi enda tu from nowhere tu umeenda unasimama huko unatega. Utapigwa. Lazima ulipie hadi ushuru hapo. Lazima utoe pesa ya kusimama hapo. Mimi nishaitwa hadi Central Police Station na mabagation, wamelipwa wanikimbize.
Aha.
Nilikimbia hadi Central Police Station. Na buti short yangu na heels zangu.
Uko Tawa ama wapi?
Tao Koilange Street. Na shida ni mtu amenibeba, watu wameona nimebebwa, nimerudi wameniambia niwabaie, nitoe finance ya kanusu.
Umecross tu hapo.
Pesa nimepewa ni ya kanusu ama ni ya watoto wangu. Ule mtu ajelala na mimi. Ameniuliza what's your name? Kamwambia. Hata alikuwa anashinda akipita pita. Usiona anamkimbilia, anavuka. Anarudi tena na mara nne ya nne ndiyo aliniita. Mimi nikaenda nikamwambia tu Mungu wewe niokoe. Kaenda. Kanibeba tukapiga. Hata hakuna kitu alinifanyia na hakuna kitu aliniuliza tu. That time nilikuwa na watoto wawili. What's your name? Nikamwambia Sylvia Wairimu. Why are you here? Nikamwambia I'm just nimekuja kutafuta pesa ya watoto wangu, sina mbele wala nyuma. Na sina bwana, na sina mama. Kwa mimi na sistangu. Sa yako na kwake, mimi niko na watoto wangu. Sasa nifanyie? Kaniuliza how many kids do you have? Nikamwambia 2. Huyo mwanaume alinipatia 3K. Nilitoa 3K hivi kwa mfuko. Kanipea, kaniuliza what are your kids' names? Kaambia Ivy and Tatiana. Alinipea this for Ivy, this for Tatiana, and this yours. Are you okay? Kaambia yes. Are you okay? Yeah. Is that enough? Nikamwambia yes. Juu hata nilikuwa ilimefika saa 9 sina hata kobo kwa mfuko yangu, hata fare. Kajua mimi sasa mimi hapa acha ni kanirudisha tena, kanidrop pale alinitoa. Kakuwa we sasa
Kuna kitu chochote alikwambia?
nini ati
Like maybe saizi enda home tu.
aliniambia tu go home. Go home. Are you going home like this? Nikamwambia no, I'm going to change. Kaniambia go and change and you go home. Tamaa iliua fisi. Nikajua ai, ndo tatu na sijaguzwa.
Huyo jamaa anakaa jamaa mzuri, si ndio?
Yeye alikuwa kwanza na alikuwa na drive Mercedes.
Huyo ni jamaa labda ameacha daughters wake home. So unajua inakuanga hivyo kwa wanaume wazuri. Anaangalia huyu angekuwa msichana wangu. Anasema must do something.
Kanipeanga mimi tena pale pale nilitolewa. Si umebebwa, si umetoka kudinywa.
Yes.
Umetoka kudinywa wewe, tupatie, tulipe, tubaye kanusu. Nikamwambia mimi sijafanywa chochote. Nikauliza kwa nini kuku? So kabla tungekaa, kama ni kunilala angenilala, tungekaa. Tuende parking juu.
Mostly zinafanyangwa kwa parking.
Kwani alienda, kwani tumefanya kwa gari ama ni
Ah, ndio kwa gari zinafanyangwa. Tumezunguka hata kama ni kwa parking. Kweli ni kuku. Hapana, nikaambia mimi sijajengwa, tumekosana bei, ndio maana amenirudisha. Ni tu mjamaa mpoa. Hapana, huyu sasa huyu. Ona sasa mwingine ah. Kona mwingine alikujanga ananiita, wewe, walikimbia wasichana watano. Kuku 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 kuku.
kukuja?
Siku nikuta pale nimeitwa mimi ndio mimi nisiende.
Mwingine amekuita kama amekuita.
Wakaenda. Huyo akakataa, akafunga kiona akaenda. Hakurudi tena. Juu aliambia na nini? Nikaona wawili wameteremka hivyo wanaenda Jeevanjee. Kukaka hivi, kuzuba hivi, kugeuka hivi. Ni heels zangu na mguu zangu zinisaidia, hata na bahati sikuvunjika mguu, sikuchotwa na gari kwa hiyo highway. Juu nilikimbizwa. Sasa uzuri nilikuwa nishaenda pale nikachukua vitu zangu, nimekuja kuambia best yangu mwenye tulikuwa tumeenda naye anaitwa Wairimu, kaambia Wairimu mimi nimeenda home. Kaniambia umeachiwa, nikamwambia nikamjenga so ngapi? So mbili. Kama hajapata fare ya kuja ho. We aliniambia Wairimu wakoro, yani Wairimu umekutwa, hawa vijana ni wana kuja kupiga na hizo bambu wamebeba. Mimi handbag yangu mbio.
Central.
Sikuona hata gari. Hii side ya kuvuka hivi, ile side ya huku pande ya kupanda na ukienda na West, hiyo University Way, Central.
Hii ni University Way, si ndio? Kutoka Koinange unaenda Central Police.
Sasa hii side hakukuwa na gari natoka huko side ya tao, nilivuka nikaruka hiyo nini, sikupita hata kwa bridge, niliruka. Kuruka bado wanakaa, kugeuka hivi naona wanakaa. Sasa by the time wavuke wakuja kunifikia kuna gari. Sasa unaona niliruka, kuna gari ilikuwa inakuja, niko naona iko mbali hivi inichote. Nilikuwa navalia jeans kwa mlango ya Central kwa OB.
Ndio usikae pia ufala ukifika huko, ndio?
Lazima hadi nimesahau kutoa heels sana, hadi na heels. Ni venye nimeshtuka, nataka kupigwa. Au ni wale wa kupiganga na wanakurape.
Walitumwa.
Kama kuna do ninyang'anywe, hata kama niko na simu si wataenda nayo na ile kitu yote niko nayo. So fika Central, ni nini madam? Sasa askari alikuwa hapo, sasa alikuwa anatoka akaona, wakiniambia wewe usirudi huku utaona.
Wanaona hao wakiwaambia
Askari akaanza nini umefanya wale? Nikamwambia mimi sijai kuja huku, nimekuja. Sasa sijui nini imewafaa. Aliniambiaje askari, utajua kila mahali kuna wenyewe.
wenye
Sasa hapo ndio ninakwambia Koinange, streets zote zenye unaonanga madem, hauwezi, you can't just wake up one day and say leo naenda kutega pale. Aje. Kweli ni kwako.
kwani ni kwao.
Ni kwao juu wameishi hapo. Wanasemanga hapo ni kwao juu hapo ndo hiyo ndio mboka yao.
Ni kama makonda. Kuna makonda hiyo ni base.
Kama stage za nduthi hivyo sasa.
Yeah, yes.
Hivyo ndio hata streets ziko za mapoko.
So umeokoleka,
Nimeokoleka Central, nimetoka Central mimi huyo. Sasa hapo ndo nikaona hii vako ya Malindi ya Coast itaweza.
utaweza.
Mimi Coast. Mama yangu, mama, mimi naenda. Naenda tu.
Ulimwambia unaenda kufanya nini?
Naenda tu kutembea. Wairimu, najua nilisikia wazungu wanapatikana wako Mombasa. Nikamwambia najua mama. Mama unaenda?
Kupata mzungu pia ni sawa tu.
Nikamwambia hata ukipata moja kama na yeye, na tukacheka na hiyo story ikaisha.
Hajui anasema ukweli. Unaenda mzungu.
Hajui ni shughuli yenye naendea mimi. So nikatokanga nikazindikishwa na sister yangu mpaka tao, nikapanda hizi zinaitwa hizi gari cheap
Gani?
hizo za kwenda Mombasa, ziko pale River Road.
River Road.
Ukishateremka, ukishapita Tak Mid hapo chini. Hapo nikaenda nikapanda nikaenda gari huu Mombasa. Fika Mombasa 6 asubuhi. Kuna watu washalala. Mombasa usiku ndio mchana. Mchana ni usiku. Watu wamedoze. Kuna watu utaanza kuona saa 9, saa 10.
Nilipiga hivi nikaona we, huku ndaanzia wapi nimalizie wapi? Gari Nissan iko huko Malindi, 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 Malindi,
Plan yako ilikuwa ni Mombasa.
Mombasa.
Na si ati kuna msee unaenda kwake. But kuna tu msee alikuchanua, ukienda Mombasa unaweza tega kamzungu.
Niko na do, nimeambiwa mpaka kuna room za bei fulani na fulani. Niko na hadi do ya kunilipia room siku 2. Si nitaenda.
Wanaume lazima kuwe na biashara tu bana. Sisi si kaa nyinyi. Wewe investment yako inaweza kuwa tu ni mwili. As in for mwenye anataka kufanya hivyo. Sisi wanaume ngumu. Lazima kuwe na doo ya kuanza kuchukua stock ya kitu. Unaelewa hiyo jokes?
Sasa sisi wasichana,
So ukaona Malindi Malindi ukasema
hii nayo town imeboeka sana. Malindi town.
hatujakaa sana.
Hata sijamaliza 1 hour.
Hatujaenda Nyali.
Unasikia ndo nimeshuka basi. Kugeuka nashindwa huku ni wapi nimejileta Mungu Baba. Naanzia wapi huku?
Inakaa ushago.
He, kumbe he. Ushaamka ushago kwenyu asubuhi ukaangalia hivi. Kama yani ka ushago kwenyu uko kwa tao. Tao hiyo ka shopping center kijafunguliwa maduka venye kuna kuanga hivyo sasa.
Center. Hivyo. Kwanza masubuhi.
Ehe. Sasa huku nakaa nifanya mimi Malindi. Sijui sasa huko ndo naenda kulost ama ndo naenda kufanya nini sijui. Kashika njia mpaka Malindi. Kashuka Malindi, kachukua tuktuk. Tuktuk kaambia mtu wa tuktuk anipeleke kwa hoteli. Sijui aliniangalia hivi akaona we hii ni do, huyu ameenda kwa mlami ama.
Aliona tu hii ni Nairobi, hii ni pesa.
Anapeleka hoteli hata siwezi afford.
Hizo kubwa.
Kwenda huko. Nikafika akaniambia, nikamwambia mimi sikuwa nataka hizi room. Nilikuwa nataka room cheap.
Hoteli ya kawaida.
Room yenye naweza afford mali. Si ungeniambia hivyo kitambo dada, nikamwambia sasa mimi nikwambia kwa room kanipeleka, ungeniuliza. Sawa. Kaniambia sawa twende. Kanipeleka mpaka Majengo huku kwa rooms fulani pale.
Majengo ya Malindi.
Kwa hizo room alinipeleka. Hapo ndani kuna marafiki zangu na sijui.
Wenye walifanya transfer, inaitwa transfer kutoka Nairobi hadi huko.
Walifikanga
Na hawakukuchanua. Hakuna simu ama.
Sasa wale ni marafiki. Sasa wale sasa ni wale tulikuwa tunapatana na wao reggae. Reggae, huko reggae. Sasa ile reggae ukweli, acha hii reggae tulikuwa tunadanganya tunaenda reggae reggae. Mmoja alikuwa Koinange, huyu mwingine alikuwa anakujanga shughuli zake reggae. Kufika, nikalipa room, nikauliza room pesa ngapi, nikaingia nikaambiwa, nikaulizwa unataka kukaa leo ama kama kuishi kukakaa for sometimes. Sawa. Utakuwa unalipa kila asubuhi.
Hii si next
So tatu.
Ama busy ilikuwa sawa.
So tatu hata naona ni cheap juu niko kwa wenyewe, siko kwetu Nairobi.
Haya nikuulize, umeamua utakaa period yenye si siku mbili tatu, si ndio? Una 300 per day, hiyo ni 6, hiyo ni 9K.
Sasa si uniulize kama ni kuna mali nilikuwa nimeandikwa kazi juu nimekubali kulipa 300 daily asubuhi.
Aha, tuambie.
Siko kazi na nimekubali.
Yes. Kwani ulikuwa unajua hapa busy taifa?
Mi najuanga, kile nilikuwa najuanga hadi sasa hivi najuanga. Kuna places zingine ukienda ukiwa mgeni, sura za hiyo area zinajulikana zote. Lazima utanotisika ukiwa mgeni.
Na kweli.
Na kweli hiyo, unaona hiyo imani nilikuwa nayo, hiyo imani ilikuwa juu.
So ukaanza kuishi.
Juu mi hufika, nikakubali, nikapewa room. Pewa room, nikakuwa tuko nakaa hapa, sawa. Room yenyewe iko na vitanda mbili.
Za nini?
Sijui hizo rooms vitanda mbili ni za nini. But iko na vitanda mbili. Mi nikaoga, nikaeka vitu zangu, nikachukua taweli yangu, nikaenda bafu, nikaoga. Nikamaliza kuoga, nikarudi, nikavaa nguo. Sijua kuchoka na joto.
Sasa ndio nijue naanzia wapi. Hata mi nilikuwa najua sana nikinini ndauliza mtu wa huko wa rooms huku kunaendaje, najua anakaa ni mjanja na alafu ni mfriendly, ile tu kufika unaona ile mtu amekuchangamkia, unaona chali, si, chali buda buda chali hivi ni mbuda na ni chali.
Eh. Chali ama dem?
Kaka nilikuwa nasema sasa huyo ndo nitauliza hata pale ndaenda kukula nini nini. Ile nimekaa kumbe ndio masaa ya wale wasichana hina. Ile nimemaliza kuoga nimefanya na chanua weave yangu. Kumbe ndio masaa ya wale wasichana wanaamkanga. Mmoja akipita hivi akienda choo. Nikiwa kwa kioo nikaona
Ameona kama hii sura ni familia.
hata yeye ameona na mimi nimeona.
Na pia umeona.
Nashindwa kwani enyewe huku ni ghost. Sasa nimeanza kuona maghost. No, nikangojea nione. Kaenda choo karudi. Alikujaga tu ameniangalia. Ah! Kaita wengine, hey, hey, kujeni, hey, rada. Come, come muone nani amekuja huku.
Wairimu ako area.
Ole, we nani amekuleta? Nikaambia we nani alikuletanga? Mimi nimeletwa na mguu zangu na gari na akili yangu nimenifanya nikuja. Tumefikiriaje kuja Malindi? Kapiga venye tu nimekuambia, nimefika Coast Town. Kuangalia hivi, we nimeona nikaa nimechanganyikiwa. Nikaona gari inaita Malindi Malindi, mimi ndani Nissan. Nikamwambia he, yenyewe instincts zako zimekutuma Malindi mahali utapata. Kumbe ni kazi kwanza juu utapata marafiki basi huko.
Eh, eh.
Kaambia huko at least hata ona sasa nimefika nimewapata. Kakwe sasa hata hakuna kulala tena, ni watu waamke waoge. Tuanze lap sasa.
Laps.
Twende
Anze kutega.
lap, piga lap tukijua pale tunatoa pesa ya sasa napigishwa lap za mchana.
Oh, unatembezwa ya ukweli, hao lab za ukweli.
Napelekwa bao bao, napelekwa sijui wapi. Nipelekwa mahali kwingi kwa mchana.
Baba uko chini.
Baba ulikuwa mahali kuna watu waendaga kukula.
Eh.
Kuuzwa pizza pale watu wanakunywa coffee, tea hivyo, si unajua hiyo base.
Yeah, napajua.
Tukaenda huko, kwa kwanza kufika, tumekaa hapo hivyo tunajikunyisha soda, mlami kuja tubaie pizza.
Alikam tu
Yeah, randomly.
edi aka approach.
Hey, hi guys. How are you? We are good. Hey, what are you doing? We are drinking, we're taking sodas.
You want some pizza? What do you want?
You want something? Yes, what do you want? Pizza. Tukaletewa. Kaka hapo akapiga story story tena. Katubaia tena ingine sasa tukakula ndio akae.
Kaenda.
Kapea mwenye anapea date ya jioni.
Ah, mmoja wenu.
Sasa hapo tunajua hapo ndo nilijulia kumbe ukai jeshi hivi najua oh, nikipata kila mtu amepata.
Unaona hiyo mlikuwa pamoja.
Yaani design nikipata date hata tukienda kwa club sasa kosa kuingia kwa club ndani ati nabaki huko. So ushaenda Stardust. Ushaenda Malindi Stardust.
Yeah, nashenda.
Stardust unaona kwa club niko ndani huko nje kwa kukulia pizza.
Yes.
Sasa sitaka huko nje. Ndaingia wapi? Kwa bar.
Kwa ba.
Sasa tukaingia tukaenda tukapata mlami akatubaia drink drink kila mtu. Tukakaa. Huyo akaenda tukabaki na zile drink sasa tukitega. Ndio kukakuja eh?
Yeye hakuwa anadai mob. Yeye hakuwa anadai zaidi ya kuwanunulia drink.
Alienda na wewe mwenye alienda na yeye. Kakuja Franco. Franco ni manager wa kasino ya Malindi. Franco anabebanga wageni. Na niko hata before niende na Franco nilikuwa nishapo riba ya Franco kabla hata nimjue.
Eh, ulijua.
Kuna Franco manager anakujanga na senke pikipiki. Amejenga kwa beach. Hao yake iko kwa beach na anabebanga madem na wageni wote anawapeanga thao mbili. Na ukimbamba anaweza kutip.
Hakusawa ukimtaja jina hivyo.
Mm.
Oh, Franco.
Si Muitaliano.
Oh, huu si Mkenya. Ah, nilikuwa nadhani oh, Franco. Oh, ni hukusema.
Franco ni Muitaliano alikuwa manager wa Malindi.
Alienda.
Sijui. In fact hata juzi nikisoma comments za watu za hii show yangu kwa Titus, kuna mtu aliniambia huyu mlami nilikuwa na yeye, ule demi yake, ile alikuwa girlfriend yake, alikuwa anaitwa Selina. Selina alidedi.
Mkenya tu pia.
Dem Kenya na huyo mlami tulikuwa na yeye. Nikashangaa mpaka huyu ana
Anajua story. Huyu ametokea wapi? Unajiuliza.
Mpaka alizati Wairish Silvia Wairimu atina unaona Ilario unamjua, hata najua girlfriend yake Selina. Selina alikufa, nikashindwa wa tena. Sasa unajua singe ni nini mzee alifanya. Nililichorea tu. Kenda na Franco asubuhi kanirudisha mpaka kwa barabara, karudi kwake, kachukua tuktuk mpaka kwa hoteli yetu.
Ulienda naye?
Franco tulienda naye kwake.
Akakujenga 2,000.
2,000 na in fact alinitip.
Kurudisha. Naye mambo yake ni gani? Mkienda naye.
Franco ni yule akitaka anal atakwambia nataka, kama utaki utaki.
Si vurugu.
You si vurugu ati yeye lazima.
Lazima.
Waitaliano wengi wanapenda matako na sijui mbona. Waitaliano na Wagerman sijui mbona
Hebu rudia venye umesema. Waitaliano wengi wana
wanapenda tanye, penda kukula anal na Wajerumani sijui mbona.
So pia yeye alikwambia.
Lakini kama utaki utaki.
Wewe yako ilikuwa ni?
Yes, taki. Sasa ndakubaliaje si mtu na sijawahi jaribu. So kaenda tukakaa na Ilario na Franco wangu asubuhi akanirudisha. Yeye alinibuyia drinks kabla tutoke, tukakunywa kunywa ndio akanibeba tukatoka tukaenda naye asubuhi akanirudisha kwa main road, nikapanda tuktuk. Mimi sasa sikulala sana. Masaa yake kuamka tujitayarishe tuende huko kwa hizo balbao na wapi huko mabeste huko kwa kule nini nini, tafuta form ya Joe. Ndio nikapatana na Ilario. Ilario alikuwanga ndio drug dealer.
Alikuwa drug dealer.
Alikuwa drug dealer wa Malindi. Ilario tukakaa na yeye, mimi kupata na Ilario. Ilario hajui Kizungu, mi sijui Kiitaliano.
Hajui sana. Anajua tu ile ya come, go, here, Si ya kupiga story.
Go. Eat, drink, yeah. So at least hata ukiongea Kizungu ana understand. No kukujibu blanda.
Oh.
So tukakaa nini hivyo hivyo, siku ya pili kwenda kwa bar, Ilario kakuja kakaa na sisi hapo. Kaanza kunichokoza, akanibuyia, akapata niko nakunywa Tusker. Akashika bia yangu akasikia ni baridi. Akaita waiter kabuy bia yake na yangu, pia nakunywa Tusker. Kakunywa Tusker yake na yangu. Mabeste wakikaa, naona umeangukia leo, leo uko na Kenya mwingine. Naambia Haya, nikauliza haya, pia huyu ni Kenya? Ati huyu ni Kenya kimbo mkubwa sana. Kwanza ngori. Hapo hapo ndo nikaambiwa anakuanga na dem anaitwa Selina. No, aliachana na Selina juu ya Beach Boy.
Yeah. Jibu ali.
Selina alianza kukulwa na Beach Boy. Huyu mlami juu alikuwa amsimamia kila kitu, nini, amekombolea nyumba, apartment anampea kila mwezi. Yaani kila kitu yake. Ni huyu mlami alikuwa nani mpaka ambaye gari. Kaambia acha tuone venye tutaendanisha na Kenya. Kenya ni mpoa. Kabaibia, kwa sasa mimi simu understand, yani understand. Kaita mlami fulani hapo, yeye anajua English. Hata ule Franco anajua English. Juu ni Kenya Kimbo, amekaa Kenya sana.
Inaitwa Kenya.
Kenya Kimbo. Mbona machakata Titus alikuwa anasema tumesema nini?
Unajua si watu wa bara hatuelewangi hizo venye, especially hizo muktadha wa coast. But Kenya Kimo ni like mzungu mwenye amekuwa huko coast for some time.
Mzungu amekaa Kenya sana, hao hadi wanaongeanga Kikuyu.
Jua imemchoma choma ameanza kukua mnini? Mred red.
Hata red sijui imekaanga si orange si red, kuna kala ingine funny.
Yes.
Kenya Kimbo wangu akaniitia mlami ananiambia hivi afanya hivi, I want to go with you. Tukaenda tukaongea tukaongea, akaniambia, kaambia sawa. Mabesti zangu kaambia mimi nimeenda, mimi sitashinda nimekaa hapa na form imejileta kwa meza. Tukaenda. Sasa mimi yenyewe by the way hata niliambia ngo huo nani Ilario amekuwa alinichukua alinini kwa nini? Alinichokoza kwa nini? Yeye ni wasichana wa hurr, huko hapo huko pale, yani umezunguka baa mzima huko. Yani wewe ni kansela wa baa.
Yeah.
Ah, hiyo kwa wanaume wengi hawapendangi hivyo. Lakini wengi hawajalingi juu wewe si demu yake, si bibi yake. But unaona kuna mtu hata kama wewe si bibi yake na demu yake anataka ukuwe na some sense of decency ama yani wewe ukae tu wewe uko available for everyone. Yes.
Uko kwa bar, uko kwa hoteli, uko nje, unaongea na kila mtu.
Yes.
Mi in fact hata nikienda kwa bar, pale nimekaa nimekaa. Labda niamke ni dance, nirudi, nikae chini ama niende loo nirudi hivyo.
Yeah.
So tukakaa masaa ya kwenda, tukaenda tukalala.
Mbali na hapo.
Sasa kwa ile hoteli yenye nilipelekwa na ule mtu wa tuktuk.
Yeah. Ile hoteli poa.
Kumbe finally God ameintervene, nimerudi kwa ile hoteli.
Finally. Ile hoteli yenye huko unaweza.
Sasa nikaenda, nikaangalia, kufika kwa gate kuangalia hivi nikakumbuka, wa anyo mtu wa tuktuk alikuwa anajaribu imani. Sasa huku nimeletwa mzungu huku ndiye anataka. Kumbe mzungu wangu huko ndio wanaishi. Yaani mnaweza ishi na bado kuna rooms za watu za kukodisha, watu wanakuja wakiendanga wala wanaenda.
Eh.
Na huku kuna walami wengi wanaishi wapi? So yeye anaishingi huko. Hadi watu wa taxi nini watu hadi mi hakuna siku nishaishwa ID kwa gate. In fact sikuwa hata nina ID. Hiyo ID sikuwaga nayo. Nilienda kupiga mala yangu Mombasa sina hadi ID.
Na si ulikuwa na kamiang ama? By the way, hii time mtoi ako wapi? Na mother?
Eh,
Na huwa mnabonga?
kweli niko na tenje.
Mam.
Mama ako na tenje.
Ye venye ulifika, wewe ulienda hivyo, anaomba tu kama mama.
Sasa si mimi nilifika Mombasa. Ah, si una nini? Kuna venye kuna namba tuko na unafaa kupiga, yaani kama unapata pesa si kuna namba ya mtu mtaa utapigia, mwambie ambie mam 1 2 3.
Eh.
Sistangu akakuanga amepata kasimu akanipigianga pia yeye. Ameandikwa na anko yangu saa hizo. Huyo anko yangu mwenye alikuwa anaishi na yeye, mwenye alikuwa anampiga akisema tena tu anaiba vitu akinini akitumpea. Kwa na kazi tao. Kabaika tulituli.
Yes.
Tule tumayai kalikuwa C12 ama C11. Kalika Motorola
Ile Nokia. Motorola nilikuwa si
C something.
No, Nokia ilikuwa 3200 sijui 3100 sijui 3210 sijui nini.
3210. Ako. Sasa nikabai kuenda hivyo siku ya kwanza mlami kwenda naye akanijenga. Hiyo siku tulilalanga naye akaenda akanibuyia breakfast. Na nini, akaniambia tuonane jioni, akanipea 3K. Nikashindwa, mzungu 3,000. Lakini 3,000 that time ilikuwa do ya maana.
Eh. Hii ni ma 2010 11.
Ma 206, 207.
Oh, amtoi hata ndiye ako kama 3 2 3 years.
Bado ni mdogo.
Eh. 26 hiyo ilikuwa karibu thao 8, thao 7 saizi.
Hiyo ni kama sasa hiyo thao nane, hii thao nane tunaona ni mingi.
Leo.
Ya leo ndio hiyo thao tatu ilikuwa hivyo.
Yes. Eh. Eh.
So nikakaa nayo. Kachanga akaniambia tuonane jioni. Alinipeleka hadi na nini pale nakaa. Akaona hapo
Gari.
taxi hapo. Akaniambia hapa hawezi kurudi kunichukua, tupatane Stardust jioni.
Eh, mbona?
Si sasa ameniambia tuonane jioni, hawezi rudi hapo kunichukua.
Eh. Oh yeah.
Sasa tukakaa hapo, tukakuwa tunaenda naye siku ya pili, kwenye hiyo siku hiyo jioni yake kuenda, kaenda nikapata mlami mwingine, tukaenda kwanza shoti. Alipatianga 50 euro.
Alikujenga karibu thao 9
Hiyo ilikuwa 50 euro ilikuwa
oh, hiyo time.
ni 4500.
Hiyo time. Ilikuwa chini.
5K, 550 something.
Oh,
Juu ukienda kwa ama broker kuchange, kunyanyasa hiyo wanakupea hiyo do.
wanakunyanyasa. Yes.
Sasa jioni yake nikamaliza na mlami, mimi nikaoga tena vizuri, nikarudi venye nilikuwa.
Yes. Eh.
Karudi Stardust, sikurudi na yeye. Kurudi nikapata Hilario amekaa pale pale tulikuwa tumekaa jana. Kaniuliza, sasa anajua ananiuliza, where you? Umetoka? Kaambia home.
Eh, badala sema where have you been?
Kaambia home. Ah, no, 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 your friends here. Kaambia me sleep.
Eh.
Ah. Mbia okay, sit down.
Kaa chini akaitisha pizza tukakula, kisha pombe hapo tukakunywa, kakaa, tukatoka, tukaenda. Asubuhi saa kaamka, asubuhi akaenda akanibuyia simu, akanipea pesa ya salon, akanibuyia nguo.
Ana marinate chakula yake, si ndio?
Eh?
Anatengeneza chakula yake. In fact, essentially anajaribu kukuonesha mimi ndio ndakuwa hapa.
Eh.
Si ndio?
Eh. Akanipea pesa ya nywele, akanibuyia nguo. Nataka gani? Yaani ile yoyote nataka. Hiyo iko chini nachukua. Viatu same. Kakwa ni hivyo tukaenda kwa safari kwa Malindi. Kanunuliwa 6020, Nokia 6020. Kale alikuwaga na kabutton hapa katikati.
Yeah.
Ako kasimu. Na akanipatia pesa salon, akarudi akanipatia thao.
Tatu.
Hiyo ni yangu kando ya salon.
Yeah.
Kaniambia jioni tena. Kashindwa tena jioni. Wewe kweli wewe rada yako. Kwa mimi niko na nishapatanga mlami. Tukaona sasa hapa bado shindage tukilipa hizi room ati so 3 kila siku. Tu shift. Tuenda kutafuta nyumba. Dem mwingine anaitwa Shaniza akaenda akatafuta nyumba ya Mabesti Club, inajiita Mabesti ya mali mdem ajali yangu hoteli na mzungu. Sasa tule cottage.
Yeah.
Sasa huto ndo amekombolesha mademu. Kuna hizo za makuti juu, chini iko tu sawa na amekedi watu vitanda. Wewe unakuja tu na blanketi zako na nguo. Hizo ni za 2500 per month. Kuna hizi za bedsitter, za bedsitter unachukua ni za 5500, za 55 na ni kubwa.
Oh, 2500.
So si tukaona, mi na best yangu tukaona acha tuchukue hii cottage ya 25 tunalipania katikati. Sasa ndio tulitoka Majengo, sasa tukakuja huku, si unajua Club 28 paliko. Mabesti iko sasa hapa mbele ya nini Club 28.
Yeah. 20.
Hapo ndo tukakaa, mlami wangu anaenda nakuja ananichukua tunarudi hivyo.
So wewe uchezi mingi mingi, ni huyu tu.
Sitakosa kucheza juu kwa club, yeye ataenda kasino.
Eh.
Atatoka kasino saa 6 usiku, saa 7. Kwani nitakuwa nimekaa chini ninamngojea yeye? Mi kitu siku, mi si niko kazi.
Na wewe uko job?
Kwani mi nilikuwa nimekuja juu yake?
Ah.
Si mi nilikuwa nimekuja kutafuta.
Angekuwa anakuambia nakujengea 3000 per day uko sure nayo. Hiyo ni 90,000 kwa mwezi. Unaweza sema hii sasa ni yako. Lakini sasa haikuwa hivyo.
Ilikuwa ni yangu juu hiyo 3K ilikuwanga ya daily, ya kila tukipatana.
Yes.
Hadi anakuja na buy food na lazima abuy kila mtu chakula venye ametupata kwa hiyo nyumba. Kila mtu akitoka nimzindikishe, aenda nijenge huko nje. Na bado hata asubuhi tukipatana atanijenga, tukiachana atanijenga. Hiyo pesa yote haikuanga na maana.
But ulikuwa unatuma home kiasi.
Nilitumanga sijui mara tatu. Hii ingine sasa, si ndio nikwambia hapo ndo nilipigwa bomu.
Haya, bomb ni nini?
Bomu ni wasichana na kuenda kwa mganga wa kuharibia maisha yako. Yangu sasa ilikuwanga ni kukunywa daily, nashuka kwa bana, nashuka nimetoka kwa Ilario amenishukisha hata sasa kwa hiyo sasa ndamka mbele yake ndio nijitayarishe nitoke niendage kwa wines.
Ha.
Mzinga mbili yangu mzima na paketi mbili za sigara. Yangu moja hizo time huko.
Ulikuwa unavuta sigara?
Na mzinga ya mabesti zangu. Juu sitaki kushare na mtu. Hii ni yangu. Na bado nikifika, hii yangu nikifika kama iko quarter, ndasunda hii yao niwape hii nusu, ndio nikunywe hii. Ikaona hivi, na nipata pesa, pesa yangu ni ya pombe. Nipata pesa, pesa yangu ni ya pombe. Hainisaidii. Patanga sasa Ilario hiyo siku wife yake alikuwa area. Kutoka Italia akakam. Nikapata mzungu akanipatia €100.
Mzungu mwingine?
Mwingine wa kukam.
Eh.
Tuliendaga tukio venye tulikuwa tunaishi. Hao wazungu walikuja.
So wife yake alikuwa, so huku unaweza eh.
Sikuwa naenda. So hapo sasa ndio nikaanza. Venye tulikuwa tunaishi, walami walikujanga wameshuka. Hivyo ndo tulichukuliango venye tulikuanga. Juu tuko tunakaa tu pamoja.
Oh, walikuja wenye wanatoshana na nyinyi namba.
Eh, hivyo ndo tulichukulianga.
Alikupea 100 euros.
Kila mtu tulipewa €100 everybody, kila mtu hapo. Yangu kwanza nile hata siku change juu si niko na marupurupu ya mjamaa wa mi, si mchana na lazima akuje kuniona.
Eh, eh,
Yangu kwanza ilikuwa nashindanga hapa kwa wivu. Simeshikwa line.
eh.
Nainua hivi naingiza hapa na nalalisha.
Kwani ni kidogo tu ama
Sinaikunja.
kama shosho mwenye anaekanga hapa
Eh, bana sasa nishinde kwa nyonyo, nishinde hapa.
naeka hapa eh.
Nikikuna hivi naisikia.
Saa ingine hata si utati unataka kujikuna, unataka confirm tu kama iko eh.
Labda mtu aliona.
Wale wengine pia walipewa 10 100 euros each.
Yangu nikaeka. Eh, si wote. Kapo hiyo €100 na walami wakarudi wakaenda.
Na mkienda nao walami au venye mlienda nao pia wao walikuwa tu the normal way, ama pia kuna pia wenye wako na dai zaidi,
Kuna wa normal, kuna wenye wanataka. Unajua tu kuna
kila mtu na venye yuko,
hadi siku hizi wa Kenya wako na hiyo tabia, mtu anakuuliza nataka sim tu, sim tu unataka ya sim tu, surely unataka ya
labda iko
tight. Chako,
sijui wao ndo
Kwa mavi sasa ni kutight na nini? Mi kwanza hakuna kitu nachukia kama mtu ananiambia hiyo maneno ya sim tu.
na sasa hawa, acha tu nikuulize all these watu wenye ulikutana nao, kuna mwingine alistand out juu ya venye alikufanya ama venye aliitisha na ka insist ama kuna tu ama zilikuwa tu smooth for you where unaelewa inakuwa venye imekuwa.
Mimi inakuwa ati hapana, juu sitaki, sifanyangi.
Kuna time yenye not necessarily sim tu, kuna kitu ilifanyika, mtu amekupeleka mbio zaidi yenye ulikuwa unafikiria, ama mtu hajakulipa ama
Kulipo huko Malindi, Malindi sijaifanyikiwa hivyo.
oh, Malindi
Kenya, Nairobi, yani acha niseme Kenya, Nairobi. Nairobi ndio watu wako na hizo tabia.
huko venye umesikizana na msee anafanya hivyo,
Eh, ni thao mbili, ni thao mbili, ni thao, ni thao, ni thao tano, ni tano.
na kuna Afrika pia walikuwa huko wazuri wanatoa hivyo.
Eh, kuna Afrika tu, lakini sikuwahi enda na Mwafrika Malindi.
Wewe unapenda lights Malindi
Sikutoka Malindi. Malindi na Mwafrika ni South Coast, Diani.
pia alifanya tu venye mlielewana.
Eh, yeye anakulipa. Kwanza ni mzuri juu alitusaidia kutoka kwa cell na mzungu mwenye shakatake South Coast Diani. Tulishikwa tukiwa Diani kwa beach.
Mshikiwa nini?
Ati tunaharibu kazi, tumevaa bikini na tumefunga wrap juu. Tunaharibia wale wengine kazi, wale wanakuanga wamejenga kwa beach, tule tunyumba tunafanyanga watu massage huko. Hao ndio wanatuitia polisi.
Kuna beach watu wanafanyiwa massage hapo kwa beach.
Eh.
Okay.
Hawa sijui ni wamama ama ni wasichana wako hapo ndani.
Eh,
Kidogo tunazura hivi na besti yangu kwa bahari, tunapitia kwa bahari tukicheza na maji. Wanaume wawili wamekuja mbio. Eh, si unyanyuliwa tunashangaa ni nini. Unaona hivyo tulishikwa, hivyo hivyo ndo tulienda ndani. Uzuri Mombasa baridi ya kunanga.
hiyo usiku sika Nairobi.
Wewe usiku. Si Nairobi utakauka kwa cell na baridi.
Eh,
Hivyo na hivyo ndo tukakujanga tukatolewa. Malindi, kwa South Coast ndo nilala na Mwafrika. Mi Malindi sikuwahi.
So we umewekewa bomb, tuko tumefika hapo.
Eh.
Bomb ikakufanyaje? Ikakuchizisha kupeleka kwa tei.
Pombe, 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 sigara, bangi, pombe, sigara, bangi, pombe, sigara, bangi. No, sikuwahi toka nimetumia hard drug.
Eh, ilikuwa tu ni hizo tatu, kutumia heroin, cocaine.
Hizo tatu. Sijaitumia cocaine, sijaitumia heroin, sijaitumia hizi matap tap. Sijawahi tumia hata zaitwa ni brown sugar ama nini, hizo zote hizo hard drugs sijawahi hizo mimi.
So ukakuwa siku ngapi huko ama miezi ngapi ndio ukaona urudi?
Malindi nikamwaka na
After kuwekewa bomb.
bomb. After bomb nilikaa miezi 3.
Na bomb ni kuwekewa, kuendewa, yes, kuendewa uganga.
Sikuwekewa dawa kwa pombe. Eh, hiyo ndo Malindi ndo walikuwa wanaita bomu. Ah, wewe amepigwa bomu. Wewe sijui amfanyia nini na bomu huyu. Miss Malindi naye alipigangwa bomu ya ingine hata haielewe.
Miss Malindi
Eh, kulikuwa na Miss Malindi alipigangwa hadi bomu yenye haieleweki.
ilifanyaje?
Badala ya periods toke damu inatoka usaha.
Ah. Alisaidika.
Si ukirudi kwenyu maisha inarudi normal.
Oh, ukitoka area.
Si hawakutaki huko.
Eh. So ukatoka
Sasa mimi mwenye alinipiga bomb ndio apata Ilario. I'm sorry to say this, alichizi. Niliambiwa alianza kutoa nguo hadi Malindi. Na niliulizia tu mtu akaniambia, ai huyo chizi, chukua Ilario, mfanyiwe kila kitu na Ilario, sijui nini nini. Mara mwisho tulipata naye ametoa nguo Malindi town. Anatembea uchi, mbona?
ukarudi Nairobi.
Nilirudi Nairobi juu yenyewe maisha Malindi ni hard.
Sasa ulirudi juu sasa hauwezi jicontrol, ukuwe msafi, uonekane.
Mi sikuwahi kwa mchafu, Dickens.
Ah, sasa kama unalewa, unavuta sigara, unavuta bangi, ulikuwa unajicontrol?
My friend, saa moja nimeoga, niko msafi, nimevaa nguo zangu za out, nimeenda out.
Eh.
Sijawahi kuwa ati mchafu na jisahau.
Oh. Eh.
No ulevi in the asubuhi yani ile pesa ndadhokoma.
Wadhokoma ni kutengeneza?
Hiyo pesa yote itaenda kwa pombe. Pombe na sigara na bangi.
Ah. So ukakuja Nairobi lini? Mwaka gani?
Nikarudi Nairobi 28, 207, 28.
Bila kitu.
Na ka 100 euro kangu.
Ka 100 euro. So umefika unaweza piga shopping, si ndio?
Nafika hivi nashangaa, woi. 1 year, 8 months, 100 euro. 1 year, 8 months, 100 euro. Lakini umechange, uko na kasimu. Si nimekuja na human hair inauzwa Nairobi 5000.
Eh. Of course unakaa poa kushinda venye ulienda.
Nakaa poa, umechange.
1 year 8 months. Mtoto wako umeona mpata mkuwa mkubwa.
Hadi madhangu anapeleka shule. Hauna kitu. Mwaka mzima huna kitu. We uko tu juu watu wako.
Wewe uko tu.
We uko tu juu watu wako. Hiyo kitu ndo ilinikulisha moto, umekaa mwaka na miezi 8 huna kitu, umerudi na 100 euro. Umehangaika, situation ya kwenyu iko tu. At least Mokoro aliimprove, alipatanga kazi mahali na huko Kiuna. Kwa ya hao, alikuwa anafanya kazi kwa hao.
Wapi?
Kwa madha mwingine alikuwa dosi Kiuna Estate huko nini kunaitwa Mountain View.
United States. Mm.
Ni Mountain View huko Uthiru huko mbele.
Eh.
Huko akapata kazi huko, akafanya kazi, akafanya kazi. No sasa juu ameenda. Ameenda si ati Wairimu ameacha, alitoka Malindi ameacha upoko.
Mm.
So, hauonyeshi live kwa mokoro unaenda upoko.
Umerudi eh. So unatokanga tu.
Si anaenda job, anarudingi after 2 weeks.
Unasema unaenda job wapi?
Ya, si mimi, si mokoro anaenda job anarudi after 2 weeks.
Oh, ni Mokora anatoka.
Sasa mimi hiyo ndio sasa nimepewa chance.
So wewe unaendaje? Nairobi ni wapi unaenda sasa?
Siko hizo club tu.
Ah.
Au nini nini. Yes. Mali ushaite mnateko mnaenda mpigwa hadi kombi. Na watu wa majengo, agopa watu wa majengo, umesema watu kama majengo.
Wanawaleta wa majengo ama mnapeleka wapi? Mlikuwa mnaleta wa majengo.
Si mmetoka rege mmebaiwa pombe, si ni pombe yenyewe unaenda kulipia, ukidanganya utalipwa asubuhi.
So mnapanda mata ama mna drive ama
Anko. Taxi. Wewe unapandishwa taxi.
kutoka Tawa hadi majengo si mbali.
Sasa hiyo ya kutekwa kwenda kupigwa kombi. Tuliekwa kwa Nissan.
Nissan ya Maruti.
Si abiria, Nissan tu.
Ah.
Stage ya kwanza majengo. Majengo kwanza, unakataa shughuli, unafinyiwa huko kwanza kwa hizo choo, unapigwa mangumi, makasho.
Hizo nyumba za matope hapo.
Kwanza zile nyumba zinakuwa zilikuwa zimeinamanga hivi.
Huko ndo kwetu.
Hizo nyumba zimeinama, lakini ukiingia ndani unashindwa, huku ni ghetto.
Huko ndo kwetu sasa.
Napeleka hizo geto zimeinama za matope, unaingiza huko unashindwa we. Kwanza kwenye niliingia nishindwa aya. Huku nje kuna kavibaya hivi na cheki nyumba ndani. Hadi unashtuka. No.
So mnapigwa kombi kama watu wangapi hivi?
Mpiga kombi na watu wawili.
But ulikuwa unachoka kweli, we hii job uko we ni senior.
Unalala na mtu kama utaki. Unajua hii ingine nimeenda juu nataka ni pesa nataka. Hii unaniforce. Hii ni kuniforce, unaniforce. Hakuna kitu naenda kunipea. Kwanza unani nini ati nimekunywa pombe zako. Imagine naenda kulipia pombe na kombi. Hiyo kitu hatu mbaya sana. Chukia vulana wa majengo siwapendangi hadi.
Kombi ilikuwa inaendaje? Dakika kama ngapi hivi?
Kombi sina ni huyu atoke mwingine aingie mwingine aingie mwingine aingie mwingine aingie.
Asi umesema ni wawili?
Sasa kuna mwenye anapiga.
Huwa na so wanafanya nini tena nangoja?
Si ako tu uko anashughulika na kumasturbate. Anataka kusteady tena ndio kunini tena.
Huyu akichoka labda amefanya nini?
Ameshakaa huu mwingine.
Ule anatulia
Akunywe maji afanye vitu.
apate nguvu tena. Oh my God.
Wacha nicheke juu ni vitu zenye nimepitia kwa maisha.
So most of the time hamkuwa mnalipwa.
Kombi hakuna mtu atakulipa. Labda upewe fare.
Okay.
Imagine umepewa fare ya 20 bob ikufikishe kwenu.
Kutoka Majengo hadi Dandora. Unakuja unaangalia hii biashara na ile yenye ulitoka Coast, unasema hizi ni gani sasa, ndio?
Lakini nikikumbuka mateso nimepata Mombasa ya ulevi. Hey, na ni wazungu ni wazuri, pesa yao ni tamu, lakini haikusaidii. Pesa ya wizi na umalaya haisaidiangi. Hiyo na hiyo kitu nayo nakwanga nimeweka hivi tick mahali. Pesa ya wizi na umalaya saidii.
So hii umefanya hadi lini? Mwaka as in, ama we bado
Hizi street tunarudi juu ya sina do, sina shit, sina do. Nataka kukula, nataka kulipa nyumba, nataka kusomesha mtoto, nataka kufanya hii. Sitakosa kurudi kwa street na sina kazi. Unafungua hii biz, unafanya miezi 2 inadunda. Hiyo biashara inaisha hivyo. Unafungua ingine, siku ingine inafanya fanya.
Biashara sasa umefanya aina gani?
Mi nimeuza mchele, nimeuza viatu, eh? Nimeuza marufuku
Umeuza mchele? Marufuku. Marufuku ni?
bangi.
Oh.
Nimeuza marufuku, mchele, viatu, marufuku, nguo, tao, hawking. Nimeuza chai, chai nawacha narudia tena.
Tembeza.
Naacha tena narudia. Pesa iki capital iki sina capital, hiyo mboka kwanza inakaa hivyo na thermos na vikombe zinakaa kwa nyumba. Narudi tena hii side ingine kuhustle.
Ile ingine ile uko na experience zaidi.
Ile hiyo si experience, ni hauna otherwise. Mtu apigangi tu moja watu waje kuja kuelewa. Na wengine wanasemanga ni wasichana wanapenda kupiga malaya sana, wapendi kuchoka.
Wapendi ku?
Kuchoka. Mi napenda kuchoka pangu, napenda kazi. Mi nafulia gadi watu nguo. Unaweza nipigia simu hata uko sijui wapi, nitakuja na nitakufulia hizo nguo na unilipe. Na nikufanyie usafi ya nyumba unilipe. Nimeenda nyumba kadhaa. Watu tu namba zangu wametoa kwa online.
Washakuita job.
So mtu asiseme ati wanawake hawapendi kuchoka. Ninarudi kwa street juu sijapata mtu ananitia kazi ya kibarua. Sijapata job ya kufanya, sina pesa ya capital. Sina do, mtoto wangu anataka kukula, anataka kukunywa, na anataka kuvaa, na anataka asome, na rent lazima ilipo. Pia mimi nafaa kuvaa na ni the same thing. Sina do, ndafanya.
Ndaenda kwa barabara na bakuli niombe, na mimi si kiwete. Sinajua kuna mali ndaenda tao place fulani, ndakaa sitakosa do. Nauza kenye niko nacho. I use what I have to get what I want.
So, unajua mtu anaweza jiuliza, haujaipata mtu mzuri amesema mi nataka mi naona bibi kwako.
Mtu ananiulizanga aje, eh?
Ai, venye unakaa hivi?
Si usikie.
Hapana.
Watu wengi unajua, wanaume wengi wananipigianga simu wananiambiangaje, mambo poa.
Ah.
Sasa poa. Mi nimeona story yako kwa Tales of Titus na umenibamba mbaya na nilikuwa nataka short.
Eh, Jesus.
Mwingine akaambia mimi kazi ya umalaya niliwacha, alinitusi, aliniambia sina adabu, sina akili. Najifanya, yes, na alitoa namba yangu kwa show ya Titus.
Alikupigia simu kukuambia hivyo? So, what's the sense? I mean, anajaribu kuachieve nini?
Sina akili na sina adabu, mi ni malaya na niko na ukimwi. Nilimuuliza kama alinipima akajua niko na ukimwi. Mimi kwa viewers, acheni niwaambie ukweli. Mimi kitu inaitwa ukimwi ni no, sina. Sina ngongo ngongo ngongo. Hata mtu akitaka nipime na nikuje nionyeshe kwa show, nitapima na nionyeshe sinanga na sikuwahi pata. So mtu kunipigia simu anitukana niambie nakata na kuma yangu na nimeishi nikiuza kuma. Nauzia wazungu na sina akili, niko nauza kuma Malindi 500 kwa Afrika. Nani alisema mimi nimeuza kuma Malindi 500?
Ati punch.
Mimi si kulala na mtu mwenye ako Malindi anaweza sema kama ashailala. Mwafrika yote anasema kama ashailala na mimi. Sikuwahi. Even my friends know. So mimi mtu kunipigia simu, kama unanisaidia unisaidie, si kunipigia simu unitukane ama kuniambia venye unataka kwenda kulala na mimi. Whole night utanilipisha. Short time, 2 shots utanilipisha. Half day utanilipisha.
Anakurudisha nyuma. Huko pale umetoka.
Kwenye najaribu kutoka ndio mtu anataka kunirudisha.
That is wrong. That is wrong.
Na unanitusi, unanitukania. Tafadhali wanaume, mtu kama anajua natapiga simu yangu na nitukane ama niambie ujinga, don't.
Ah, kwa wanaume, I mean, huwezi kuona mtu ako vulnerable, anatafuta means ya kujitoa kwa yale yamekuwa yakimkumba, halafu unataka kumrudisha. Really? Not right. So if you're calling Sylvia, mpigie simu kwa kumsaidia na kumpea significant help, si hii ya kumwambia ati unataka uende naye short, sijui atalipisha ngapi. Hapana. So Sylvia, tukimaliza, leo unakaa peke yako, ukae na mama?
Mi sina mama.
Alipass.
Mamangu alikufa 2008. Niko mimi na sister yangu na watoto wetu. Hivyo ndio sisi tuko. Hivyo ndio tunaishi huko Dandora.
First.
Phase 2.
Sister yako pia ako na toi?
Wawili.
Pia wewe wawili?
Mi niko na watatu.
Okay. So na maisha iko aje saa hizi?
Maisha ni hard. Acha nikwambie maisha ni hard. Mtoto mimi kwanza na kenye naweza omba ni mtu mwenye atajitolea tu. Kwa hizo show zote nimeenda, hakuna mtu amejitolea akasema ndafungulia Sylvia kazi. Mi hata nipate mtu ananifungulia job ama ananiandika aniambie Wairimu, Sylvia come, kaa pale kwa una manage kazi. Mshahara wako ni unaniweka do fulani hivyo. Swear to God, mimi na umalaya ni no go zone. Na hata kuna siku mtu atanipata kwa street.
Taka tu means ya kujikimu na watoto wako waende shule.
Mtoto wangu kwanza mdogo asome. Sasa ako home.
Ako grade?
Ako ndio nini? Ako playgroup.
Oh, ni myang sana. Ah, ako how old?
Ako 4 years sahi.
Ah. So appeal yako ni kama msee anaweza come through akufungulie job, uweze kufanya kazi ama uandikwe.
Ana nipe kazi.
Hauwezi onekana kwa street.
Kufanya hata kurudi kwa hii show, sitarudi tena interview ingine kusema nataka kusaidiwa.
Si ati ni kitu unafanya. Utarudi kwa interview kusema nani, thank you.
Kusema thank you, God bless you.
Yes.
Yes. Na kwa wale pia wale wote na pia kuna kitu ingine, wale wote wameshasimama na mimi. Naombeaga Mungu sana daily.
Awabariki na wasiwai lack. Juu alisimama na mimi. Ule yote alisimama na mimi.
Kama kuna mtu unaweza single out alikupea very significant help. Unaweza jua mwenye alikupea labda help zaidi ya wote.
Azinaje?
Kuna mtu unaweza kumbuka?
Watu ni wengi. Mi nikipata wale wa outside countries, juu ukituma kuna wenye anatuma, wenye wamekutumia au kuna namba yake.
Yes.
Ni Remit, nakuja na Remit na zingine Wave.
Yeah, naelewa.
Au tu nilikuwa naambia God awa bless sana.
Kuna mtu pia alikutumia rice ya kula karibu mwaka.
Kuna mtu alinitumia rice 30 kgs. Pastor Mugo, God bless you so much. Na Mungu alikulinde na kukumbuke maisha yake yote. Na kila mwenye alisimama na mimi pia, Mungu amkumbuke maisha yake yote. Asiwai lack. Na kwa wale watu wananipigia kunitukana na kuniambia ati wanataka kulala na mimi na vitu zile mbaya mbaya zenye mtu anajua ananiambianga. Mwingine ananipigia video call, ana masturbate asubuhi saa 11.
Huyu ni mtu ameona unahitaji kusaidika.
Ameona video yangu ananitumia. Mwingine ako mahali yako, sitasema country gani yako, ati nimsaidie. Aliniambia pesa ya simu yake, Equity yake imekataa kutuma pesa, alikuwa anataka sana kunisaidia, imekataa. Siku nyingine akanitext akaniambia account yangu ilikubali, lakini na kuhelp. Nikamwambia ni sawa, kama utanisaidia asante sana, Mungu akubariki. No, before nikutumie, nitumie new video nude yako ndio nikam, ndio niweze kukutumia 5K. Sitaki, kaa na 5K yako. Sitaki kutumia mwili yangu ya uchi ndio nipatie pesa yako, kaa nayo, sitaki.
Umtumie nude.
Anitumie 5K.
Au umesema akuje, akuje Kenya.
Akam.
Oh, ndio akutumie do.
Si atafute aremi za nini anyonge. Ati anyonge na mimi. Akiangalia video yangu ananyonga aje. Si aingie Telegram am nini. Video ni mingi Telegram.
Ziko mingi huko.
Huko sana. Watu wanaona watu hapa nje. Ama juu watu waliona nikisema story yangu umalaya, watu wanaona hiyo kitu inafurahisha sana. Haibambi. Mimi sipendi kuuza mwili yangu. Kwanza ni udu mbaya sana kwa hii society. We ni mama ya watu na unauza kuma. Haifai. Nafaa watu tuna change. Watu wanaume acheni kurudisha wanawake wengine nyuma. Hiyo si life. Si life tulichoose ati tuko tunalala na wanaume. Any man umepatana na yeye. Haifurahishi. Ndio kuna mtu anapenda kutulea kila mwanaume nguo. Ni shida ndio zinafanya mtu anafika hapo.
Kila mtu anataka kuwe kwake, bwanake na watoto wake, si ndio? Sasa Sylvia, I think this brings us to the end of our interview. Nashukuru sana. Mimi kenye naweza sema before nikupatie your opportunity ya kusema your last word ni umeshare story yako. The end goal ya hizi interview zetu ama hizi story tunawaletea ni mtu kupata support.
Watch, watch, listen, watch and don't judge.
Watch. Yes. No, we are not here to judge.
Hivyo ndo.
In fact, if you're judging, I think your place is not here. Wewe uko at the wrong place. So we are just requesting kama unaweza connect Sylvia to a destiny helper ama mtu mwenye anaweza come through to her in any way yenye itamsupport na watoto wake na especially njia ya kikazi. It will be a significant help, si ndio? Yeah, so mi nakupatia your parting shot in 30 seconds. Uongee na Wakenya.
Wakenya mimi yangu ni yao tu, nimesema kwa wanaume waache kushinda wakinipigia simu wakiniambia vitu hazifai, vitu zinabo hazibambi. Mtu mimi kwa interview nimekusema I'm trying to change my lifestyle. At least nikipata mtu ana come through ni ama job, hii lifestyle yangu ita change. Si kunipigia simu kuniambia ati nataka niko na dhao mbili, niko na so tatu nataka short. Kama ni hivyo, wachana na mimi, usichukue hata namba yangu. Kama namba yangu usichukue, achana tu na usinipigie. Na kwa wale wako na moyo na wako na utu ndani yao ya kunisupport, mimi nda appreciate sana kwenye watanisupport na kwenye wamekuwa wakinisupport.
Na wa appreciate sana na God azidi kuwabariki na wabariki zaidi na tena na tena na tena. Na watoto wenu wasiwahi kuwa kwa maisha kama hii. Hakuna mtu anapenda kuishi kwa maisha kama hii. Na kwa wale wasichana wadogo wenye niliona wakisema TikTok ati kazi ni kuombaomba mbao na 50 na so na uko na nyoro na pongi kuma na matako yako si anoli yako si ya kuuza, na hiyo si life. Ati uko na kuma na matako unaweza uza. No, don't. Hiyo si life. Na uko proud kusema hiyo kitu kwa TikTok. I was so ashamed of you. Nilisikia aibu badala ya wewe usikie aibu, mimi ndo nilikuwa nasikia aibu nikisikiza vitu kama hizo, wasichana wadogo wakisema vitu kama hizo. Hiyo si maisha. Mchange. Your body is a temple of the Lord. Hata kama tunaiuza, tuiuzi kwa ajili ya tunataka. Ni mashida zenye tumepitia na zile shida tumelewa nazo na wazazi wetu, na wakuwa na uwezo wa kutufikisha mahali si tulikuwa tunataka. Tungependa sana kuishi maisha mzuri na watoto wetu pia waishi maisha mzuri bila maisha ya kuhangaika. Lakini mtoto wako there proud akisema kitu kama hiyo, you are wrong. Change. Ni tutafute kazi ama una kitu kidogo kidogo unafanya. Mi nimejaribu, hakuna kitu sijaribingi. Hata saa hii kesho ninaweza amka hivi nifikirie, nimepata punch, nikimbie nibuy maziwa na majani na sukari, nikuje niekele chai yangu hapo kwa gas, niweke kwa thermos, niende nizungushe, hata kama itanipea jil. Mtoto wangu kesho atapata kitu ya kukula. Sasa tukisema tutakuwa tunauza hizi hivi, hii pesa ya hii kitu ni kama ya wizi, haikusaidii, haina maana, haina faida kwa hii society. Ni kujaribu tu, tunajiharibingi. Na tu change madem tafadhali. Mi ningeomba tu tu change. Juu hata mimi ninaomba sana kubadilisha hii lifestyle yangu. Sana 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 tena sana. Na God awa bless sana.